Simba Day ya 14 tangu kuanzishwa kwake hapo Jumapili kutakuwa na shughuli nzito, lakini mashabiki wa Wekundu Msimbazi wametoa maoni yao kutoka hapa Mwananyamala.
Naitwa Alex. Niko hapa sokoni Mwananyamala. Tunaongelea kuhusu mechi ya kesho. Yaani mechi ya kesho ni inatisha yani. Kwanza msielewe kabisa kesho mechi ya kesho. Yaani ni inatisha vibaya sana baba. Yaani kesho ukiingia hapo kwa Mkapa hapo. Yaani mwendo wa ngiri kupelekwa tu mchaka mchaka yani. Nataka kesho aondoke na magoli haya matatu. Inakuwa hapo imeisha baba. Ndio imekaa hivyo baba.
Umekata tiketi kwanza?
Yaani tiketi yangu iko tayari baba. Yaani kesho mtaniona kwa hapo, kama mtaniona lazima unione kwa hapo Njula hapo, mnakaa kwa hapo juu juu hapo hivi ndo nakaga mimi kwa hapo. Kwa hiyo ukiona ni
Hamwahurumii tena. Mara ya kwanza mliwafunga bao 3-1 Simba Day, mara hii wamekuja tena, wamerejea
wakija sasa hivi nakandamiza hata 6 hata 7. Sasa hivi hatuwahurumii, hatuna huruma sasa hivi. Sisi nataka tusonge mbele baba. Haina kweli baba.
Kweli msimu uliopita hatukuvuna chochote wala hatukupata chochote. Ila msimu huu nina imani kubwa sana, yani kubwa sana. Nikichukulia usajili wa wachezaji mmoja mmoja, nikiangalia hamasa ya wachezaji, nikiangalia hamasa ya mashabiki. Yani kuna kila ina sababu sisi ya kutokuacha kila kikombe. Yani sasa hivi tunachokifanya sisi, kukiwa na kombe la miwa tunachukua, kombe si la muungano, kombe si la mandazi tunabeba. Yani si kila kikombe tunachokiona tunachoandalia kwa sisi tukiwepo sisi, yani kwa safari hii chochote tunabeba. Chochote tunabeba.
mbele ya rais, hamjaitoboa. Na mara hii Mama Samia Suluhu Hassan atakuwepo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaona kuna nafasi ya nyie kutoboa mbele ya rais?
Cha kwanza kabisa niseme kwanza mama aje. Mama aje angalie burudani. Kwa sababu kuna watu wengi wanazungumza hizo kauli kwamba marais sisi, hakuna ukweli kama huo. Ila nakwambia na kuhakikishia safari hii na msimu huu, kwanza mama atapata kitu ambacho hajawahi kukipata tangia aanze kufanya ziara zake za kwenda kwenye masuala ya michezo. Safari ndio atapata kitu ambacho hajawahi kukipata kabisa, na kitu cha utofauti kabisa. Wewe unaona blaza mwenyewe Simba ilivyonaona. Simba imejaa kila sehemu. Yani Simba sasa hivi hata nikikwambia wewe Simba ipange, utumii nguvu, unatia pale, unaweka pale, unaweka pale. Yaani kuchanganya changanya, yani kuchanganya changanya, mambo yanakwenda. Yaani mambo yanakwenda bila tatizo, bila wasiwasi. Na sisi ndo Simba, safari hii hatuachi chochote, tutapita na yoyote. Wale wanajifanya wabishi wameshindikana, yani wameshindikana kweli, tuletewe sisi. Na kuna kitu blaza nakwambia, Mlimani TV mtarudi hapa. Sio, unaelewa vizuri? Yaani msimu tunauanza, yoyote, yani yote tutakutana naye, yupo mmoja wapo tutamtoa sadaka. Ila tuseme nani? Yupo mmoja wao atakuja mtu kipindi cha kwanza hapa achukua goli 6. Yaani cha kwanza mtu achukua goli 6 pap. Cha pili mtu anatafuta mlango wa uwani, anapita anachukua kosta anatembea. Tunarudi uwanjani half time ile pale hakuna mtu ndani. Sio, unaelewa vizuri? Wote wakasema hizi porojo Simba tunajitengeneza mazingira, ili nakuhakikishia, yani nakuhakikishia 100% mtarudi hapa mtakuja mtaniambia. Sasa hivi na mpango wetu sisi tunacheza mechi zetu tu 20. Mzunguko mzima kuna mechi nyingi. Sasa hivi mechi zetu 20 tushatangaza ubingwa. Tumeweka ubingwa kibindoni, tunatafuta wengine ambao wanajifanya wao wamechanganyikiwa, wamepinda. Sisi tunamalizana nao mapema, yani mapema tu. Hakuna jambo kusema la kusubiri kwamba sio si nini. Na uzuri wake bwana Simba sisi hatuna hiana. Hatuna hiana na hatuna watu wala kukalili kwamba lazima tu kwamba fulani bwana aje, fulani asije. Wote mnakaribishwa. Njoeni. Na nilisikia kuna tetesi za chini chini. Watu waliandaa kimechi chao cha ajabu ajabu kwamba tuzime Simba Day, si tuifanyeje? Blaza na kuhakikishia, Simba unaijua wewe Simba hii Afrika utakuja kupata matokeo ambayo hujawahi kuyategemea. Hata kuja kupigwa mtu kama ngoma hapa, tutakuja kutafutana, tutakuwa tuonani. Hii ndo Simba.
Kumwacha Beno David Kakolanya na Aishi Manula ni majeruhi. Hii haiwaumi
Kimsingi ni sehemu kwanza ujue sehemu ya golikipa ni sehemu muhimu sana katika timu. Si unaelewa? Lakini viongozi na imani ile jambo wanalifanyia utafiti na wanalifanyia uchunguzi, na walituahidi kabla ya Simba Day au ni siku rasmi ya Simba Day kutakuwa na surprise ya golikipa. Mimi kwenye hilo viongozi wangu siwadai. Yaani nina imani kabisa. Na kingine Ali Salim sio kipa mbaya, ni kipa tu ambaye amekosa uzoefu hapa na pale, lakini kipa mzuri, ni kijana ambaye anakuja, na sisi Simba kawaida yetu tunawaamini vijana.
Mwananyamala. Nami Ajoe Boniface sina la ziada. Mlimani TV, elimu kwanza.